Zongo, mambo vipi?
Safi.
Pole na matokeo.
Nashukuru matokeo ndo yalivyo. Mpira una matokeo matatu: sare, kufungwa au kushinda. Maana tumefungwa, tunashukuru Mungu mechi imeisha na mechi ya kina mama ilikuwa na mvuto mzuri. Tunashukuru Mungu alhamdulillah, na ndio maana hata msemaji la CAF na semaji la dunia anakuambia mechi ya leo sio mechi yenye ushindani, bali ni mechi yenye mvuto. Maana yake ni dabi ya Simba, maana yake dabi ya Kariakoo. Maana yake tunachotaka kuambia mashabiki wa Simba, bado timu yetu bado ipo vizuri, akina mama imecheza vizuri, goli ni moja. Maana yake kwenye mchezo kufunga goli moja huwezi kujutia. Ungefungwa goli tano ungesema kweli timu yangu ni mbovu. Hiyo ni moja ya mchezo. Nachoomba mashabiki tutokee katika game za akina mama tuwasapoti kama hivyo unaona tumewasapoti na mpira umechezwa vizuri. Yanga wameshinda, lazima tuwape hongera zao. Mimi nachoomba mashabiki wa Yanga ambao hawana akili, wasiojitambua na wasiokujua mpira, nataka niwaelekeze mpira ulivyo. Siku zote huwezi kuilaumu bodi ya ligi endapo wewe mwenyewe ulifanya kosa kabla ya bodi ya ligi kufanya kosa. Nataka unielewe vizuri, mtendaji kosa wa kwanza hajaonekana, lakini yule aliyofanya kosa la pili ambalo kugairisha mechi anaonekana.
Umemaanisha nini?
Tunapokuja na maanisha Yanga hawana akili, na siku zote mashabiki wa Yanga ambao wanaelewa na kusema hatuitaki bodi ya ligi, huyo mwana Yanga si namuona kabisa hana akili. Lakini nachotaka kuambia wana Yanga, game itachezwa, na ndio maana mpaka sasa hivi wameenda CAF, majibu waliotoka wenyewe wanayajua muoni mwao. Walichobaki hawataki bodi ya ligi, walitegemea pointi 3. Sasa nisikize vizuri, wewe una kitu na ndio maana hupati chochote. Umeelewa vizuri?
Kwa dabi iliyoghairishwa Machi 8 itarudiwa tena na kitapigwa.
Lakini dabi lazima irudiwe, na kama nisikize vizuri, mimi mzee wa ungo, dabi isiporudiwa na Yanga wasipoingiza timu, pointi 3 ni za Simba. Mpaka sasa hivi nitajie, refa aliingia kwenye uwanja, kamati ya marefari yote kamisa mchezo aliingia kwenye uwanja, na ndio maana mpaka sasa hivi kuna kesi ngapi? Kesi zaidi ya 4 au 5. Yanga cha kwanza kawapiga Simba wakitaka kucheza mazoezi, umeelewa? Mechi imegairishwa saa 8, funguo ya uwanjani wameipatia wapi? Umeelewa vizuri? Funguo ya uwanjani wameipatia wapi? Tunapokuja sasa Yanga wanaumiza mashabiki wao, mwisho wa picha wanakuja tunakuja kupigana sisi kwa sisi. Manara hana akili. Kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi kama angekuwa yeye msemaji angebaki Simba, yule aliwatukana Yanga leo anakuja wanamuona mzuri, umeelewa vizuri? Leo anakuja anataka muharibie mwenzie kibarua, yeye sasa hivi hana kazi, umeelewa vizuri? Amekuwa MC wa Yanga sio.